Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Al Amnu TV, sawa na tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023. Kwa mara nyingine tena ni kipindi chenu pendwa Uliza Ujibiwe ndani ya studio zetu za Al Amnu TV, na leo tuna mgeni wetu rasmi, mtaenda kumfahamu.
Al Amnu TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, karibu ndani ya studio zetu za Al Amnu TV.
Nami pia nashukuru kwa makaribisho mazuri. Ndiyo.
Kipindi ni Uliza Ujibiwe. Kabla ya kuanza, shehe wangu, kila ungependa kufahamu kwa majina zaidi.
Kwa majina naitwa Jamal Saleh, mwalimu wa dini kawaida. Nadhani itakuwa imetosha.
Naam shehe wangu, ima swali letu la kwanza ni kwamba tukiwa wafuatiliaji wazuri tutaiona TV ambayo inafahamika kwa jina la Jamal Islamic TV. Na imani wewe ndio mwanzilishi shehe wangu. Hii ina malengo gani kuanzisha TV?
Malengo ya kuanzisha kitu kama kile ni mengi, lakini labda nitaje pointi mbili hivyo kama muhimu. La kwanza ni kwamba sawa na alama za nyakati. Unaona shekhe wangu, alama za nyakati zilinionyesha unapopanda mimbar na kuendesha khutba, mbele yako labda kuna waumini 200, unaona, na wanatoka na ile khutba imefana sana, alafu ulimwengu tumo ndani yake. Sio kwamba yule muumini atatoka hapo atakwenda na yeye kutandika jamvi nyumbani awaambie watu wa nyumbani kumesemwa nini. Hapana, yeye imemsaidia ni yeye, ulimwengu tumo ndani yake leo. Kwa hiyo nikatazama nikaona acha niunde kitu kama hiki ambapo unazungumza kwa wale 200, lakini wakati huo huo msiku mbili wamefidika watu 2000, 3000. Siku zinavyokwenda watu wanapata nini? Wanapata ile khutba. Na vile vile inakuwa khutba ile imehifadhika. Manake mtu akiingia kwa inwani ya ile khutba mwenye mtandao tayari anaiona hata baada ya miaka miwili. Unaona, hiyo ni faida nyingine kubwa mno. Lakini pia niseme mtu unakuwa huru, uko na uhuru kamili ambapo unajua wakati gani niseme. Unaona, kitu kimetokea na labda msikiti haujawa tayari kukupokea, lakini wewe unaweza kukaa mwenye studio yako na ukaendesha kile kitu sawa na tokeo. Kwa hiyo unakuwa unakwenda na wakati wa matokeo. Hiyo ni moja miongoni mwa faida kubwa kubwa za kuanzisha kitu kama kile. Asante.
Naam shehe wangu, shukran sana. Ima kwa kuendeleza maswali yetu, ni kiasi gani mnaona kuwa hizi malengo yenu yameenda kufanikiwa kunako TV zetu hizi online, ima TV yako online?
TV na miaka miwili na kidogo. Ni malengo ni kwamba tumefaulu kwa kiasi kikubwa. Tumefaulu kwa kiasi kikubwa. Na hiyo kawaida kitaalamu, unapoanzisha jambo kwenye kitu chochote kile, kwanza kile kitu unakipa muda, alafu ule muda unakaa unatathmini, je, nimefika au sijafika? Na kama sijafika, wapi nimekwama, wapi nimekwama, na nimekwama kwa nini? We utatembea vizuri. Unaona. Kwa hiyo katika tathmini ni kwamba tumekwenda vizuri na faida ni kubwa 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 mno. Ile nilifahamisha wanaweza angalia watu idadi ndogo hapa, lakini ukakuta faida imenani, maana ammatil faida, faida imekwenda mbali zaidi. Nikupe kisa kimoja. Nimetembelea nchi jirani Dar es Salaam hapa kwa shughuli zangu binafsi. Nimekaa siku moja mwenye mgahawa fulani, meza ya mbele kule alikuwepo jamaa, namuona nikiinua macho namuona kama alikuwa ananifasiri kitu fulani, yeye anainamisha macho yake. Mimi nikielekea kwenye sahani langu hapa, yeye namuona ananikodolea macho. Unaona, nikajua kaka yule kuna kitu ananifikiria. Alikwenda akalipa hesabu zake, alivyokuwa anatoka alipita hapa kwenye meza yangu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Shekhe wangu, naweza kukuuliza? Nikasema karibu sana. Akanambia kama vile nakufananisha. Unaona, nikaona lile nilifikiria kule alivyokuwa anatazama. Kaambia kama nani? Kanambia kama shekhe mmoja kwenye TV hivi na hivi na nini.
Akaleta sifa kamili, kaambia ndiye yeye. Ndiye yeye. Alifurahi sana, akanionyesha kuwa wanafaidika sana na kitu kama kile. Umekushaona na kudhihirisha furaha yake, alikwenda kule kwenye akaunti akalipa zile hisabu na kuambia kule yale atatumia shekhe pale yako kwenye hisabu yangu mimi. Akawa amenani hivyo akana. Hii ilinionyesha kuwa nikasema alhamdulillah, faida inakwenda mbali zaidi. Kuna watu unakuta wanatoka huko mbali kabisa Canada, anakwambia TV hiyo imenisaidia kuwaweka vijana wangu sawa. Vijana wangu wanafuata sana, hiyo umenisaidia sana shekhe. Unaona huyu hamko naye. Wewe unadhani Canada ameruka mabahari mangapi? Mpaka nani, lakini kitu kimefika kwa watu ambao hukutegemea. Umekushaona. Kuna pale pale msikitini upo, kuna wale wenye nyudhuru, kuna mgonjwa ameziwiliwa hospitali kule, lakini wakati fulani anajikuta amefuata ile khutba, ambapo ingekomea pale msikitini wangefidika wa pale, yule na yeye anahitaji kulelewa kiimani. Unaona, kuna mama ana udhuru, yumo ndani, ni mgonjwa katika hali zake za nani hivyo za maumbile, anajikuta amefuata ile khutba. Kwa hiyo ni chombo ambacho kwa mimi niseme tulichelewa. Kwa miaka miwili na kidogo niseme tulichelewa sawa na faida ambazo ninaziona. Naam.
Ima kwa kuendelea, shehe wangu, ni vipi tutakabiliana na changamoto ambazo zipo kwenye TV zetu hizi?
Ama lingine shekhe wangu kuhusu changamoto za vyombo kama hivi, changamoto ni nyingi, lakini pia iko ile wanakufuata watu. Wanakufuata watu Al Amn TV, watu wanafuata. Kuna yule ambaye si ajabu anaweza kuwa anakufuata na siku moja mnakutana naye kiongozi wa Al Amn TV, salamu alaykum, salam shekhe, vipi, hongereni sana bana, kazi nzuri bana mnafanya na hivyo. Nikwambie kitu, ndio mimi hapa unaona simu langu hili, yani mkitoa tu kitu mimi tayari kimegonga hapa, inaonyesha kuwa kimeingia kitu kipya, nasikiliza hapa. Unaona, wewe unaona hii inakupa faraja kuona alhamdulillah kiasi gani watu wanafuata haya, watu wanafuata haya. Yule yule wakati fulani mnaweza kukutana tena, shekhe vipi, miezi miwili shekhe, sioni simu imenani kabisa, sioni kuna nini? Na labda tatizo ikawa mnasumbuliwa kamera, mnasumbuliwa kuna kitu hakipo sawa, labda sehemu mnaishi kwa kurekodi mambo yenu ni chumba fulani mnakilipa hicho na hivyo, kuna mambo ya kuhama na vile, unaona ukamhadithia hilo, hana cha kuchangia. Si kwamba hana kama hana, anacho cha kuweza kuchangia, lakini vitu wachache wenye kujituma kuvipa umuhimu, kuvipa umuhimu, kujua mtu anakwenda hivi, anahitaji kuungwa nguvu ili faida iweze kutembea, na muda wote nitamuunga mimi nguvu faida iweze kuendelea, na kuwa na mimi nimechangia kwenye ile faida na fungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kama nimevyosema, ni kazi kubwa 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 mno. Kubwa mno, si ile ya shekhe kwenye darasa na watu 25 pale mbele. Hapana. Hii baada ya mwezi, miezi miwili unakuta kuna watu 2500, 3000 ulimwenguni wamefidika na nani. Kwa ni kazi kubwa, ni changamoto ambazo zinakabili vitu kama hivi. Sapoti ya watu kujitolea ili kuvisukuma kama vile hakuna. Na unakuta wale wale wenye Al Amn TV wao wenyewe ndio wamekaa nani yao, wajishike mifukoni, namna gani tunaendelea, tunatoka hapa vipi, tunafanyaje. Hiyo ni nyingine ya changamoto. Lakini nimalizie kwa kusema watu wasikatike nguvu, wasikatike nguvu, watazame tu lile lile nimesema. Bosi wa hizi kazi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanakwenda hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaona, akifikia Mwenyezi Mungu kuthibitisha ukweli wa zile kazi, mtu anajiona sasa anatembea na anakwenda vizuri inshallah.
Naam, shehe wangu, sawa na mlivyosema, alama za nyakati, ni ushauri gani mnaotoa kunako TV zetu hizi online ili ziweze kuwa na malengo endelevu?
Swala lizuri kwa sababu kidini Mtume wetu Muhammad sallam anafahamisha, anasema Mwenyezi Mungu anampenda mja wake anapoanza kujitupa mwenye ibada fulani, hajazua ibada ya suna ile ambayo kwake si lazima sana, lakini katika kujituma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleleka na hiyo ibada. Allah anampenda mja wake anapojituma kwenye ibada namna hiyo, aanze na kidogo ambacho anaweza kudumu nacho, badala ya kuanza na vingi ambavyo kesho vitamshinda, ameacha. Kwa hiyo ndogo na mtu anakwenda na dumu nayo. Unaona, niseme ni kitu kizuri ili watu wajipange na vitu kama hivi viwe endelevu, viendelee. Msingi wa kwanza, ikhlasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Unaona, ni kufikisha. Mtu asisemi labda shekhe au nini hivyo, kamera wale na nini na hivyo. Kila mmoja, manjahaza ghazian faqad ghaza, mwenye kumwandaa mpiganaji na yeye huyu kapambana mpigana. Unaona, watu wawe na ikhlasi kwa Allah, wajue kama bosi wa hiyo kazi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekushaona Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chetu waqul i'malu fasayarallahu amalakum, waambie watumike, Mwenyezi Mungu ataona kazi zao. Kwa hiyo watu wakitumika, Allah anachungulia katika ndani ya nyoyo zao, wajanja, waongo, wenye kulenga maslahi na hivyo, ambao wako kwenye dini, uchungu wa dini, Mwenyezi Mungu anaona. Akifikia kuona ule ukweli wa mtu mle ndani, huyu mtu anatoboa shekhe, anakwenda vizuri mbele, atabaki anahadisia mambo mbalimbali, changamoto zilimpitia kama historia, lakini tayari Mwenyezi Mungu amebariki ile kazi na ile kazi imekwenda vizuri. Kwa hiyo la kwanza ni ikhlasi, mtu kujua kuwa anatumika ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inapokuwa ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, lazima unaona, wala nabeluwannakum, tutakujaribuni bila shaka. Kunako mambo ya Allah, majaribio yatakuja, mtu inabidi awe na subira ya hali ya juu, awe na kifua kikubwa kipana cha kupokea zile changamoto. Ndiyo.
Naam, shukrani sana shehe wangu. Ima kwa kuendelea kunako maswali yetu. Sheikh, kama nitakuwa mfuatiliaji mzuri, ima kama Waislamu watakuwa wafuatiliaji wazuri kwenye hutuba zako, ima kwenye mitandao ya kijamii kunako TV, watagundua kuwa hutuba zako nyingi zimeisogelea jamii. Hii inatokana na nini?
Kuisogelea jamii ni kweli, nimekuelewa vizuri. Unapoipanga mada yako, ninataka kufikisha. Kwa hiyo hakikisha umeandaa mazingira ya ile mada kufana, manake ifane ile mada. Na kufana kwa ile mada ni kutokana na yale matayarisho, namna gani umemfikiria, manake ni kitu kikutoke we katika nafsi, unahakikisha kinakwenda kumuingia yule katika nafsi yake. Ili kimuingie katika nafsi yake inabidi kiwe ni kitu ambacho kinamgonga. Unaona, ni mazingira ambayo yanamsumbua, yako tete kwake, anayaishi ndani yake, lakini labda we umezungumza na akili yake, kama vile anajiuliza matokeo nini, wapi pa kutokea, wapi hivi. Kwa hiyo we una durusi hivyo ambavyo vinawasumbua watu, kisha kama vile unakuja kuleta mwangaza, ufumbuzi wa yale manane. Hivyo utajikuta mara nyingi umejikita kwenye jamii, kwa sababu ndio wao wenye mambo hayo ambayo yanawasumbua. Hiyo ilikuwa ni nani yangu ya mwanzo ya kutazama kabla ya kila kitu. Maana utazame yale ya watu na kwa hekima, kwa kiasi fulani, na kumuomba Mwenyezi Mungu yale umeyafikiria kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaingize ndani ya vifua vya walengwa. Unaona, ni hilo tu.
Naam, shehe wangu, shukran. Ima tukiendelea tena kwenye maswali yetu, tukizingatia kwa sasa jamii yetu ina maradhi sehemu nyingi, kunako vijana, Uvutaji wa bangi, kuzagaza picha za uchi kwenye mitandao ya kijamii, ndugu kutosemezana, yani maradhi yako sehemu nyingi shehe wangu. Hii inatokana na nini na tiba yake ni nini?
Dawa ya hivyo vitu vyote, unaona mfano wa suala hilo ni mgonjwa amekwenda mbele ya daktari, na labda huu mgonjwa ameumwa muda mrefu, anasumbuliwa na amekusha poteza pia hata mali kwa ajili ya kupigana na afya yake. Siku moja akampokea mtu akamwambia, bana, hili tatizo linakusumbua, hapa Morogoro kuna daktari pale bingwa sana wa hayo, amekusha jaribu hivi, kwa uwezo wa Mungu bana. Jamaa kwa sababu anapambana na afya yake kajiweka sawa, amekwenda wapi? Morogoro. Unaona, na karipoti pale yule daktari, watu wa Morogoro pale, daktari ndio daktari huyo, yeye mwenyewe, ndo huyo kaingia. Huyu wewe unategemea ikifika zamu yake ya kuingia kwenda kuonana na daktari, kwanza tayari ana 20% amejipa shifa kuona yule wamenisifia nimemkuta. Kwa hiyo anafika anakaa na atahadithia kila kitu pale, kwa sababu ndio fursa. Huyu nikiondoka narudi nyumbani kwangu kumuona tena nani? Kwa hiyo atahadithia kila kitu, daktari mimi ni hivi, daktari kizunguzungu sana, sina nguvu, daktari nikinani wakati fulani macho giza sioni mbele yangu, harufu ndogo ya chakula na cheua, atahadithia mambo mengi. Yule daktari labda yote hayo amehadithia matatizo 12, daktari anaweza akamwandikia ende akafanye vipimo viwili. Hakuna daktari atakwambia umehadithia matatizo 12 akakwambia kafanye vipimo 12. Kafanye vipimo viwili au kimoja tu, alafu ulete majibu. Basi baada ya kwenda kufanya vipimo ukaleta majibu, labda akachukua tu akakwambia tatizo zako unakosewa, una upungufu wa vitamini C. Basi hasemi tatizo zako 12, la kwanza hivi, la pili hivi, mpaka 12. Hapana shekhe, unapungukiwa hiki kimoja tu. Kwa hiyo unakuta kuna mambo yanaweza kuwa mengi ndani ya jamii, lakini ukiyatafiti nini tatizo, unaona nini tatizo? Tatizo ni kwamba ufahamu wa dini na kujikita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unaona kumeshuka sana, kuko chini sana. Vita inayopambana na dini, kudhoofisha dini kwa mustawa ulimwenguni ni kubwa mno. Alafu juhudi zinafanywa na wanadini ili kuwaziwia watu kuanguka ndani ya ile wimbi la ile vita ni ndogo mno. Kwa hiyo ufahamu wa dini kwa kiasi fulani kwa watu ni mdogo sana. Mdogo sana. Mdogo sana. Unaweza kutoka nje hapa ya studio ukamuuliza tu dada, si amepita amevaa jilbabi lake. Kwa nini unavaa jilbabi? Dada nikuulize, kwa nini unavaa jilbabi? Majibu labda ukayakuta sio sahihi. Unaona, hayakujikita kabisa kwa lengo kama nani hivyo. Unaona, kwa hiyo unakuta ufahamu wa dini uko chini. Alafu vita ya kuwakokota watu kwenye kuwatoa ndani ya ule ufahamu wa dini ni kubwa mno na imefaulu kwa kiasi kikubwa. Lakini labda niseme shekhe wangu, sijakubaliana na wewe kusema wimbi kwa kiasi kikubwa kwa hapa nyumbani kwetu limewachukua wengi. Hapo naweza kidogo nikatofautiana na wewe ukilinganisha na sehemu zingine, unaona zinatuzunguka, wao balaa limekuwa kubwa mno, kubwa mno. Hapa bado niseme tuna asilimia kubwa bado tuko vizuri vizuri, mabinti zetu, mama zetu na hivyo na nini, bado tuko vizuri shekhe wangu. Huwezi kuona ila umetoka nje, umeshiriki mvya wengine, umewaona wengine, tunasema nyumbani alhamdulillah, tuko vizuri. Kilichobakia ni ile anaweza akaanguka ndani ya matatizo mmoja wawili. Kidawa sahihi ni kujifunza namna gani hawa tunawatibu kwa asilimia labda 10, halafu 90% tunaweka kwa wale ambao hawajaanguka ndani ya hili janga. Hii ndio dawa. Umekushaona shehe, kwa sababu mtaji mkubwa ni huu ambao haujaharibika. Huu ndio wa kuwekea iko nguvu kubwa zaidi. Mfano wake una vijana Wanane nyumbani kwako, mmoja ndio mvuta bangi, lakini saba bado wako sawa, watiifu kabisa. Unaona, kibusara inakwambia huyu mmoja tafuta tiba yake, lakini kwa asilimia ndogo, kisha pambana sana kwa hawa saba hawa ambao bado wako sahihi, wasiendi wanaponyoka wanakwenda kwa huu mwenendo wa huu mmoja. Usihombi huku, huku ndio kuna mtaji mkubwa. Kwa hiyo bado tuna asilimia kubwa ya waumini kwa nyumbani wako vizuri, wako vizuri. Wako ambao wametekwa mwa hilo wakaanguka hivyo, lakini niseme juhudi ziendelee kunusuru kwanza hawa ambao bado, halafu na pale pale tunafikiria kwa hao namna gani tunawarudisha huko, tutakuwa tumetembea vizuri. Mfano mdogo shekhe wangu nitoe kwa hilo umezungumza la shari na za mitandao hii. Unaona shari za mitandao kwa ujumla, unaona kwa ujumla kuna hii mitandao ingia ndani ya nyavu, ndio internet hizo. Ukileta tarjama yake maana ni wavu, alafu nakwambia ingia ndani ya wavu. Watu tu wanachukua internet na nini ni nani, maana unaingia ndani ya nyavu, na imeingiza kiasi kikubwa, kiasi kikubwa kwa wale wenye kuitumia vibaya. Mimi niseme tu nasaha yangu kwa wale anafikia dada anajiweka kamera hapo au simu lake hapo, yuko wazi, anajinani hivyo, inarushwa mwenye nani zote ulimwenguni. Hili jambo zito sana sheikh. Zito sana. Wewe sio tu binadamu ambao wana nani hiva, wako viumbe wa Mwenyezi Mungu, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Unajikuta unapokea laana hata za hao. Hii mtihani mkubwa sana. Halafu la kufikiria zaidi, ile nimesema kule mwanzo, mtu afikirie mbele kuna nini. Umekushaona, usitazami hapa, mbele kuna nini. Kesho naweza kujituma mimi, naondoka ndani ya hizi njia, nabadilika, lakini tayari picha zako shekhe itakukosti sana katika akili. Watu wanazo, we umebadilika, lakini watu wanazo. Na labda wakati fulani kuna mwingine mkosefu wa adabu na nini akakukumbusha wakati umekuwa dada sasa, mama wa jilbabi nzuri na nini na hivyo, unaona, na umo mwenye mazingira sasa ya kujiheshimu, sawa. Una mabinti sasa ambao wamo ndani ya ujumba, wameolewa, we unaitwa mama mkwe wa watu, unaona, wameolewa. Mume wa binti yako anamuona mama mkwe wake tayari, kitu kimerushwa hicho. Baada ya miaka mingi shehe, kuna wachokozi wamekichokonoa tu huko wanarusha. Unaona shehe, unaweza ukalipuka ukafa AVC kichwani ukaanguka, na ndio sababu yako ya kifo. Fikiria huko, kuna wakati vitafufuliwa hivyo, vitaamshwa hivyo, we umekwisha kuwa muulimwengu mwingine, watu wanaviamsha, na hauna uwezo wa kutembea mwenye kila nyumba kwenda unatafuta ambaye anayo afute, huna huo uwezo, unakuta ni tatizo. Kumbe mtu afikirie kuondoka ndani ya njia kama hiyo. Lakini vile vile upande mwingine, hawa ambao wameanguka kwa kuyafanya hayo si malaika shekhe. Ni binti utamkuta ana baba, ana mama, ana bibi, ana babu, yani kwa kifupi yumo mfamilia, ana mjomba, ana wadada, ana nani hivyo. Hawa pia wamemzunguka. Kuna ukosefu wa kitu malezi. Malezi shekhe, malezi yale malezi ya kidini. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika malezi, hata katika uchumba na nini akanani, gonga lenga kwenye dini utakuwa umepatia. Fadhfar bidhati din. Ile nimesema mwanzo kule, ukimuuliza mtu dada wa dini aweje, ni swala ngumu. Kuna mwenye atakwambia awe tu anasali na Ijumaa anafika msikitini, ndio majibu, wakati hajafika kwenye malengo. Dini sawa. Yuko dakta, ni doktora, ameandika kitabu chake, wallahi ni Mausua Tarbawiya Shamila, ake ni kitabu kizuri sana, Tarbiyatul Auladi fil Islam, anaitwa Dr. Nasih Ilwani. Unaona, ameandika, anafahamisha mle ndani, anasema al akhlaqu min ghairi dinin abath, tabia pasina kuwa na dini ni upuuzi mtupu.
Kuna wale ambao unasikia mzungu bana, mzungu, wale watu safi sana. Huyu anakuambia kukosa kwake dini na hizo tabia zake upuzi mtupu. Maana ni vitu viwili, dini na tabia vimeshonana, haviachani. Kwa hiyo anakuwa kwanza tabia ziko sawa, dini inakwenda sawa, iko kwa huyo mtu, mtu anafanya nini? Anatembea vizuri. Kumbe juu ya hawa wazazi kwa ujumla wao, kutazama hiyo ni majukumu mazito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya yote kuja kukosoa hilo ndani ya nyumba yao, lakini wao ni wakosoaji namba moja ndani ya nyumba yao. Tunalikosoa hilo vipi? Tunakwenda nalo aje? Na kama bado nyumba hiyo haijasibiwa na hayo, mtu anailinda nyumba yake vipi isije ikaanguke ndani ya hayo? Unaona, ulimwengu leo uko mbali sana shekhe wangu. Uko mbali. Ndio ile nimesema vita dhidi ya dini ni kubwa, lakini silaha ya kupambana na hiyo vita bado ni hafifu sana. Unaona, hafifu sana. Vita ni kubwa. Muislamu atazame hilo, atazame hilo. Vita ni kubwa mno. Mfano mdogo, si leo ulimwengu na rindima, maana ni kelele leo ulimwenguni na nini, inahamasishwa kwa nguvu kubwa sana. Ipitishwe moja kwa moja ndani ya mashoga. Sawa. Juma Aeshi na Rashidi kama mke na mume tu. Unaona, yapitishwa ulimwenguni kwa nguvu kubwa sana, kwa nguvu kubwa sana. Kidawa inatuonyesha maneno ya Mtume wetu Muhammad sallam. Unaona, tunaposwali baada ya tashahudi ile, innaka hamidum majid, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masih dajjal. Unaona shari za Masihi Dajjal, ambaye ndio kiongozi wa mashaitani katika alama kubwa kubwa mwisho wa dunia, Masihi Dajjal. Kiongozi kuna kuaga wapambe wake, protocol zake kiongozi, nao protocol zake minal jinnati wan nas, miongoni mwa majini na watu. Katika watu ndo watu naishi nao. Unaona protocol za Masihi Dajjal. Mfano wake ni kurubishe maneno haya kwa fahamu ya mtazamaji, ni mfano wa rais wa nchi. Sawa, rais wetu anapotoka hapa akapanga kwenda kutembelea mkoa wa Muyinga, sio kwamba leo tarehe 2 anakwenda Muyinga na leo ndio safari yake imetayarishwa mpaka Muyinga. Atakwenda leo tarehe 2, si ajabu hii safari imeandaliwa wiki 2 au mwezi kabla. Protocol inapanga hii safari vipi, mazingira Muyinga yakoje, wanamsema aje rais, usalama ukoje, watu wanatumika. Ile tarehe 2 kuna watu huku walichoka kuandaa ule msafara. Masihi Dajjal kuja kwake ni kiongozi mkuu wa mashaitani. Kuna mashaitani protocol inaandaa njia ya Masihi Dajjal atavofika, manake mazingira yawe yako salama. Ndio hii dunia tunakwenda nayo shekhe. Mtu unaona tu ushoga, unaona Masihi Dajjal, niamini mimi kama hivi, kama hujasema hupati neema zangu na nakunani na hivyo, si ndio Masihi Dajjal? Na si ndio leo sainini ushoga hapo kwenu, na kama hamjasaini misaada yetu hakuna, natoka leo hivi na vile. Wao uoni ni nani moja kwa moja Masihi Dajjal inakuja. Kwa hiyo hali inakwenda ni hivyo shekhe. Balaa tunakwenda hemo ni kubwa, linahitaji akili kubwa kusema mtu kuokoa nyumba yake, kuokoa jamii yake, inahitaji akili kubwa, kwa sababu si jambo la kawaida. Umekushaona shekhe wangu. Si jambo la kawaida, mambo ni mazito mno, mazito mno, zito mno. Hebu wefikiria Selemani Rashidi, mke na mume, hivyo vya kwao ndani na nini, acha huko potelea mbali hayo nani. Imefikia hata nyie itawasumbua wakati fulani misikitini, ni imamu utakwenda kuamua kesi kwa kina mama kule nyuma, kuna Rashidi ameingia kule kwa kina mama kule ndani. Unaona shekhe, huyu ni mke wa Selemani shekhe. Ameingia kule kwa kina mama kwa sababu yeye anajiona ni nani hivyo, sawa.
Au tuchukue upande wa pili, ni Aisha na Ramla, na huyu ni mke na mume. Umekwishaona wanajikuta menani. Kwa hiyo kuna vurugu ambazo zipo, si kawaida shekhe, si kawaida kwa kweli. Allahul musta'an. Inaomba akili kubwa na watu kujikita sana kwenye dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape watu thabati ya kusimama kwenye dini yao sawa. Lakini anakuwa mtu akili imekosea, yule ambaye ataona dunia bado ni dunia. Hii dunia iko kwengine sana shekhe. Iko kwengine kwenye mauzauza ya matayarisho kamili ya Masihi Dajjal. Unaona, kwa sababu alama za kiyama zile zote sughra watu wamekwisha ziishi ndani yake. Tunakwenda mwa zile alama kabambe kabambi kubwa kubwa ziko zinakwenda sasa, zinafanya nini? Zinadhihirika. Kwa hiyo ni hilo niseme ni moja kubwa ambalo linakabili sasa hivi wanadawa kuweza kujiweka sawa na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasafirishe salama ili kunani na hilo. Alhamdulillah, kwetu hapa bado kwa kiasi fulani watu wapo sawa, pamoja na kwa kuna hili na lile, lakini wapo sawa. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama zaidi.
Naam shehe wangu, tunashukuru kwa kuitika wito wetu. Vile vile tukiomba endapo tutakuwa tena tunakuhitajini shehe, tunakuombeni muweze kukaribia hapa, ni kwenu pia shehe. Karibuni tena kwenye studio zetu za Al Amnu TV. Pia.
Inshallah niseme sisi tunashukuru zaidi, sie tunashukuru zaidi shekhe kwa makaribisho mazuri. Halafu na muda wote tumekaa hapa tunazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu tu atulipe thawabu za kikao chetu inshallah, na yale yamezungumzwa Mwenyezi Mungu ayashindikize yaweze kuleta faida. Tunashukuru sana kwa mapokezi. Niseme Mwenyezi Mungu azikubali kazi zenu inshallah, kukusanyeni kunako kheri. Changamoto zile akizileta basi alete na tiba ya nyie kuweza kukabiliana na ile changamoto inshallah taala. Mapokezi mazuri, tunashukuru sana, tumefarijika. Na wakati mwingine hata mkifikiria labda mashehe wawili watatu, basi mimi ndio nijiombee Jamali ya wemo. Dalili ya kuwa nirudie tena hapa na nirudie, nimefarijika kwa kiasi fulani inshallah khair.
Naam, wapenzi watazamaji wa Al Amnu TV, tumefikia tamati ya kipindi chetu pendwa Uliza Ujibiwe. Kwa kumalizia tunasema tunawashukuru sana wapenzi wetu, muendelee kufuatilia vipindi vyetu, na ima mkiwa na maswali basi wekeni hapo chini kwenye comment, tutaangalia na tutafikisha kwa mashahe na yataweza kujibiwa insha Allah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.